Mimi naitwa Mwanambuka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera amesimama Rambo wa Alobo Vibes TV mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa tuliposimamia mpaka pale ambapo amelishikilia bomba lake mkononi. Huyo ni Chaupole 121. Unaweza kumfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram, utakuwa umetisha ile kinomanoma. Lakini pia hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe kwa kupata taarifa zetu on time. Pia unaweza kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok kupitia jina la Alobo Vibes TV ili kuzipata zote breaking news papo hapo, hata iwe night yenye uzito wake ambao hauna idadi. Leo kwenye exclusive interview nipo na Nyago. Hili ni mbuzi la mambuzi. Na kwaje mzee?
Fresh brother.
Kama kawa.
Yani niko poa.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Tunashukuru Mungu.
Kaka mtu.
Basi unajua nini?
Yes, sir.
Mimi ni mbuzi.
Right.
Yeah.
Okay. Turudi nyuma kidogo. Tuanze na kazi ya Anatuona. Tuanze na video, right? By the way, nikupe hongera kwa kuwa video ilifikisha zaidi ya watazamaji 1000 ndani ya lisali moja. Hongera kwa hilo.
Asante brother.
Hongera tena.
Asante.
Labda ilikuwa ni target au ulikuwa na imani video ya Anatuona ingepata ukubwa ule au kukimbiza kwa namna ile kufikisha zaidi ya watazamaji 1000 ndani ya lisali?
Mimi kwanza nikiachiaga kazi yangu waga sitegemei sana watu kunisupport wala wasiponisupport. Na maana nikiachia kazi yangu tunaachaga kazi yangu ije izungumze na promotion yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi naamini watu wangu ambao nao lazima kazi yangu iende, lakini naweza nikaamini na kazi zingine isiende. Kwa hiyo chochote kinachotokea mimi huwaga namshukuru Mungu. Siwezi nikasema kwamba nilikuwa naamini 100% kwamba itakuwa hivi. Kila kazi yangu huwaga nina hofu nayo. Lazima niwe na hofu kwa sababu mimi sio Mungu tu kwamba kila kitu nitakuwa napatia. Lazima niwe na hofu. Nikiachia kazi yangu naweza nikawa na hofu, lakini baadaye nashtuka na matokeo. Yeah.
Na baada ya Anatuona tutegemee ni project ipi ambayo inafuata?
Video inayofuatia ni ya Aiza.
Naweza share?
Ya Sina.
Sina video mmeifanyia wapi au bado?
Yeah. Video bado haijafanyika, lakini nafikiri wiki hizi hapa zinazofuatia tunaanza kushoot video. Lakini kwenye mazingira namsubiria director Ali aniambie nitajua nini la kufanya, alafu nitawajibu kama tutafanyia humo au tutafanyia wapi.
Okay.
Yeah.
Bwana wangu na Anatuona havijapishana sana. Namaanisha baada ya kuachia bwana wangu video haijachukua muda mrefu kuachia Anatuona video. Kwa nini haujaipa muda Bwana wangu ipate kufanya vizuri pia YouTube? Kwa sababu tunaweza tukasema kuwa bwana wangu bado ilikuwa inaongeza viewers, ilikuwa inazidi kukimbiza. Kwa nini haujaiachia muda niendelee kufanya vizuri ukawa umeachia Anatuona?
Unajua ile ni EP brothers. Na EP ni tofauti sana na single. Kwa kipindi tunaachia video ya Zoo ilikuwa kwenye skendo ya ile ya ndoa. Tukaona tuachie kwanza video yake, na maana ile ilikuwa official ya kutoka kwenye EP. Yaani tuliachia kwa sababu ni hivyo tu, kwa sababu ishakuwa kwenye skendo, lakini ambayo ilitakiwa kuanza ilikuwa Anatuona. Ndio video ambayo ilikuwa inatakiwa kuanza. Lakini tulivyoona tushaachia ile, acha tuipe tena nguvu na ile na yenyewe. Nafikiri Anatuona ilimpa ule nguvu na ile ya Zoo tena ikampatia Anatuona nguvu. Kwa hiyo ndo muziki ulivyo. Kwa hiyo pale tuliona ni EP. Unajua ngoma za kuachia hizi kwa mkupuo zinakuwa na shida. Unaweza ukaziachia hivi zote zikabuma. Kwa hiyo lazima zenyewe ziwe zinasapotiana, hii inamsukuma huu na hii inasukuma huu. Yeah.
Anatuona ni moja kati ya panga kubwa au tunaweza tukasema ni moja kati ya movie kubwa. Sawa. Labda changamoto tatu ambazo Nyago alikutana nazo kwenye uandaaji wa Anatuona video.
Changamoto kubwa kwenye video. Changamoto ilikuwepo tulifukuzwa Mvugwe, ndio tulikuwa tumepangia location wakatufukuza. Tena tukaja Makere, tukaja kuonekana tena mazingira hayafai. Tukaja kufanyia humu camp. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo mimi nilikutana nayo, lakini changamoto kubwa wanaweza kama director. Maana yeye ndio waga wanahusika na kila kitu. Sasa mimi changamoto yangu ilikuwa tu ile kufukuzwa, mshaandaa ile ushaharibu tena nauli ya maboda nini na nini. Hiyo ndio iliniumiza mimi, lakini sina changamoto nyingine tofauti na hiyo. Yeah.
Na wakati ambao au tuongelee issue ya video baada ya video kutoka, sawa? Inakuwa ni target kwa kila msanii. Mimi nikiachia jambo fulani natamani nifike sehemu fulani au hili jambo linifikishe sehemu fulani. Baada ya kuachia video Anatuona, kipi ambacho umekiona wewe kimeongezeka kwa upande wako, kimeongezeka kwa wasanii wa Kirui, yani kwenye mitandao yenu ya kijamii, yani kipi ambacho umeona kimeongezeka kwa upande wenu baada ya kuachia kazi ya Anatuona video?
Yeah, unajua kipindi tunatoa Anatuona imetupa nafasi kubwa kwa sababu ngoma inasikilizwa sana na Warundi. Maana nikipita kule kwa Warundi watu wanatuzungumzia nini na nini.
Ijapokuwa Warundi wengi hawana simu eti kwamba atatufollow atafanya nini, lakini ile support ambayo wanatuonesha tu, wewe mwanangu mmeua umetisha. Hata Makere watu wengi wamekubali. Kwa hiyo kikubwa mimi nasema tu kwamba imetuongezea watu sana, kwa sababu ni mziki wa tofauti na Kiru, yani tufanya kwenye utofauti sana na mziki ambao watu tulikuwa tunaufanya, kwa sababu kuna mziki wetu ambao tulikuwa tuna engo zetu ambao tunajua kwamba Nyago akipita atapita huko, lakini tukabadilisha. Unajua sisi ni watu ambao kwamba tuna malengo ya kufika sehemu. Kwa hiyo lazima tu tunabadilisha uimbaji. Kwa hiyo kikubwa watu wameongezeka na fan, kama unasema nini? Fan base imeongezeka.
Fanbase.
Yeah. Kwa hiyo kikubwa tuseme kwamba tuna wigo sasa hivi wa watu. Kwa hiyo kikubwa tu tunaendelea kupambana, tutapambana sana tu. Yeah.
Ana tunaelewa kuwa unapoachia kazi yako kwa asilimia kubwa washauri waga wakosi. Sawa. Baada ya kuachia Anatona video, kuna baadhi ya watu ambao walijaribu kukufuata wakakuelekeza, bwana, ndio umetisha kwenye video, lakini kuna kitu fulani tunaona pale hakikukaa.
Kwanza ndugu zetu waga ni wachoyo sana kumpa mtu wazo eti kwamba ili ungefanya ili ingetisha sana. Kwanza tungekuwaga hivyo kwamba tungekuwa tushaendelea sana sana tu, lakini ndugu zangu ni wachoyo sana. Yaani ndugu yangu huo haribu usipoharibu anakupongeza, lakini ataenda anajizungumza kipale alizingua. Lakini ukupongeza eti alikwambia bana hapo ungefanya hichi. Sasa ningekuwaga na watu kama ninaendelea sana, lakini hawapo. Kwa hiyo kubwa tu watu walisupport wakasema kazi ni kubwa. Mimi nilivyoiona tu video ni kubwa kwa upande wangu ya.
Na tukiongelea video ya Anatona, kuna aina tofauti tofauti ya watu ambao tuliwaona mle ndani. Tuongelee issue ya watoto wadogo kupenya mle ndani, ilikuwaje?
Ile ni familia. Watoto wadogo kwanza, msimamizi wa watoto wadogo wenyewe ni familia yangu. Kwa hiyo kama ni familia ni jambo hata Nyago tunakuhitaji sehemu fulani lazima na mimi nifike. Yeah. Kwa hiyo watoto wadogo ni familia, sidhani kama kuna ile tu kwamba niliwapa hela wala ni hamna. Ile ni familia. Kwa hiyo nilienda kuwachukua kwanza, walikuwa ndio walikuwa wanazindua ligi yao hii, watoto wadogo cup. Kwa hiyo walipokuwa wanazindua mimi nikawafuata kule kule mpirani. Nikamwambia wao wanangu njoni mnisaidie video muda huu. Maana sipali alikuwa hajaniambia. Nikaenda kuwachukua akaja na zile zile t-shirt zao akafanya pale wakatishi. Yes, ile ni familia kaka.
Okay.
Yeah.
Na tukirudi nyuma kidogo kwenye party au tuseme sherehe ya ndugu yetu ambaye ni Follow Bugatti kupata mtoto wa kike, right? Kwenye exclusive interview ambayo mlikutana kwenye interview moja, sawa? Kuna kauli ambayo Follow alidai pale, ikiwezekana anaweza akapenya kwenye Anatona remix. Ile issue ambayo aliongelea au ile kauli ya Follow ilikuwa ipo serious au ni matani?
Lazima yani kwake sio eti naomba kuwa serious. Maana mwenye project ni mimi. Mimi ndo nitaangalia kwamba anafaa kukaa kwenye ngoma au hafai. Kwa hiyo nadhani mimi mwenyewe nilisema kwamba kuna remix inakuja kwa sababu sisi wote ni maskini na akili zetu za watu wote ambao tunapambana lazima ziwe tofauti na watu wengine. Na sisi ambao tunapambana kama wasanii lazima tuoneshe kile kitu ambacho tunachokipitia kwenye ngoma anatuona. Kwa hiyo lazima kutakuwa baadhi ya wasanii ambao watafanya kwenye remix. Kwa hiyo watu wasubirie, sio sasa hivi wala sio baadaye, wasubirie. Inakuja mpaka EP video zote ziishe ndio tunaangalia tunafanyaje. Yeah.
Vijiweni au mtaani, kuna baadhi ya wasanii ambao walikereka na kauli ambayo uliongea kupitia interview ile ambayo mlikuwa na Follow, kwa kudai kuwa wewe na Follow ndo mnajua namna gani ya kuendesha mziki wa hapa nyumbani kwetu. Ni kitu ambacho kwa baadhi ya wasanii kiliwa sound tofauti, na maana mziki ni wa kwenu ninyi, mziki upo mkononi mwenu ninyi, sawa? Hii issue ikoje au huna lipi la kuwaelewesha wale ambao pengine walielewa tofauti kauli yako?
Mimi naamini kila mtu akiwa mbele ya media ana uwezo wa kuongea chochote kile. Kwa hiyo ukichukizwa na kauli yangu na maana wewe ndo hauelewi nini maana ya media. Maana mimi nikiwa mbele ya media lazima natakiwa mimi nisijishushe sana. Hata kama nikijishusha niongee ukweli wangu na kauli yangu ni ukweli mtupu, kwa sababu ukiangalia mimi Nyago na miaka zaidi ya 4 kwenye huu muziki wa hapa kwetu. Na kila mwaka lazima nitoe hit 3 au 4 au 5 kila mwaka. Na zaidi ya wasanii zaidi ya wawili au watatu ambao watakuwa on trending ambao wako na majina. Huu mwaka tumeanza hivi. Mimi na Imalele na Bobo tuachane na Zuni wa mwaka jana. Na nakuhakikishia Imalele atakuwa mkubwa kuliko wasanii wengine ambao wamekutaniwa hapa. Unaona, kwa kikubwa mimi nina target zangu nyingi sana ambazo nazifanyaga hapa kwetu na vinaaminisha watu kwamba mimi ni mkubwa hapa. Kwa hiyo mimi nikisema hivyo, ukija kubisha Pibo nitakwambia leta vigezo. Ukija kubisha Diki nitakwambia leta vigezo. Unaona? Lakini labda follow ndo wanaweza akasema follow hata kidogo, lakini kwangu mimi sidhani kama wana vigezo vya kunishinda kwenye upande huu, kwa sababu mimi nitawaletea wasanii wangu. Nitawaletea, yani nitawaletea mafaili yangu ambayo nilianza nayo. Unaona, kwa mafaili yangu ni mengi ambayo nimefanya huko nyuma, watu wanajua. Kwa hiyo kipindi mimi unajua mfano wangu ni kama Gaspar alivyokuja Marekani. Sasa hivi tunafuatilia muziki wa Marekani.
Na mimi ndo nilivyokuaga. Muziki hapo ulikuwa ufuatiliwi bro. Mimi nilipokuja ndo watu wakaanza kufuatilia sasa muziki kwa umakini. Wasanii walikuwa wanaimba lakini muziki ulikuwa ufuatiliwi. Kwa hiyo nilivyokuja mimi watu wakaanza kufuatilia, kumbe kuna muziki, kumbe kuna wasanii. Ndio kama Gaspar. Kwa hiyo vitu wana tofautisha. Kwa hiyo hatuwezi kusema kule Marekani kwamba wakina Moda walikutaniwa wale kwamba walikuwa wazuri. Walikuwepo kule, lakini alipokuja Gaspar, japokuwa Moda alifanya sana huku kwetu, lakini tulikuwa tumjui kama ni msanii wa Marekani. Kwa hiyo Gaspar alikuwa anafanya, tunasema yes, msanii wa Marekani anafanya. Kwa hiyo ametambulisha Marekani. Kwa hiyo huwezi kuja kumlinganisha Bin Just, uje kumweka Gaspar. Na Gaspar atakuwa na sehemu yake tofauti na Bin Just. Kwa hiyo na kina nani Martin Classic. Kwa hiyo vitu vile tofauti. Kwa hiyo hapa sisi, mimi kwa upande wangu, mimi na follow tuna kinafasi chetu. Sema tu follow ndo anayumba sana, lakini tuna nafasi chetu. Kwa hiyo wasiwabishi, na wakibisha walete mafaili tu tuyapekue. Ikiwa kweli tutamwachia nafasi. Na ikiwa kama mimi niko zaidi yake lazima tu itakuwa hivyo, kwa sababu huwezi kubisha ukweli. Ukweli ni ukweli tu ndugu yangu. Yes.
Kwenye mfano ambao umeutoa, sawa. Kwa nini haujawataja upcoming, umeamua kumwongelea P-Boy na kumtolea mfano Dick? Kwa nini umetoa mfano kwa ma legend?
Nimetoa mfano kwa sababu kuna muda wanajikuta wana nafasi kubwa wakati hawana nafasi kubwa.
Okay.
Unajua bora ujikute kwenye kitu ambacho uko nacho, lakini usijikute kwa kitu ambacho hauna. Walifanyaga kweli tukakubali wakafanya. Hata mimi nilikuwa napenda nyimbo zao, lakini kwenye nafasi ambayo wao wanataka wajiweke sio nafasi zao. Tuwe tunakubali. Yeah. Pibo ana wasanii wangapi? Digi ana wasanii wangapi? Mpaka wengine mimi wasanii wa Digi nakuja kuwasaidia mimi. Unaona? Hey, kwa hiyo sasa tusiwe tunakuja tu ile na ubishi unataka bro, tuwe na kitu cha haki, haki. Sawa unajua. Lakini kuna vitu vingine huvijui. Yeah, hiyo ipo tu. Na kwa nini waseme wao? Nimesema wao kwa sababu wao ndo wanajikuta kwenye nafasi. Na ambao watakaobisha ni wao. Hao ambao wanakuja waweze wakabishana kauli ya Nyago. Kwa sababu wote wanaamini wanataka wawe kama Nyago. Sasa nibishe nini?
Wasanii wanaokuja waweza kabishana kauli ya Nyago kwa kuwa wao wanatamani kuwa kama Nyago.
Kama nani ambaye sasa atamani kuwa kama mimi? Wewe nitolee mfano nani? Wakati wote wanatamani kuwa kama mimi. Na wenyewe wanataka waoe. Ndio maana nakwambiaga wakiwa wakubwa watatoboa sikio na wenyewe.
Domo utakuponza Nyago. Wakiwa
Wakubwa watatoboa sikio.
hawajawa kubwa.
Bado. Hawajawa wakubwa bado. Kwa hiyo wakiwa wakubwa na wenyewe utaona wameenda kutoboa makere. Lakini sio kwa bure, ni kwa hela. Kwa hiyo tuwape muda kwanza blaza. Yeah.
Hapo ni vizuri kwa kuwa umewataja ma legend na tuongelee upande wa Brother P. Okay. Moja kati ya exclusive interview ambazo Brother P alifanya, kuna kitu ambacho kwa upande wake kilimsound tofauti, na kilichomsound tofauti ni kulinganishwa na vijana ambao wamekuja kwenye muziki, namaanisha kulinganishwa na Nyago, lakini pia kulinganishwa na Follow. Ni kitu ambacho kwa upande wake anahisi kushushiwa hadhi, anashushiwa heshima kulinganishwa na ninyi wawili. Hii kwako ikoje?
Kwanza yeye anatamani sana watu wamlinganishe na mimi. Ila apate nafasi.
Anatamanigi watu wamlinganishe na wewe?
Yes. Mimi wasanii wengi wanatamani kuwa wapinzani wangu. Lakini nafasi hawaipati. Nitakutolea mfano kama AVRIIH. Kuna kipindi alianza, oh nini amenifukuza kwenye, alikuwa anatamani apate upinzani na mimi hakupata. Ndio walivyo akina Pibo akina nani, wote wanatamani wapate nafasi. Unajua tukiwa tumekupa heshima, mimi Pibo ni brother, ananisupport anafanya vitu vyangu, lakini kwenye ukweli tuongee ukweli.
Right.
Yeah.
Okay.
Nyago nimempiga vitu vingi sana. Vingi sana. Mimi nina channel yangu ya YouTube nilianza sijui kwa miezi ambayo imepita tu hapo. Haijafika hata mwaka. Sasa hivi amenizidi sijui kama ni watu 100 tuna ngapi. Ndio amenizidi kwenye subscribers. Sasa ukaangalia channel yake na miaka zaidi ya 7. Kwa sababu utanidanganya nini eti kwamba ni mkubwa kuliko mimi?
Right.
Kwa hiyo huwezi kunidanganya lolote bro. Kwa hiyo tufanye muziki ambao tuna biashara na tufanye kitu ambacho kinaeleweka kama tunafanya muziki. Unaona?
Okay.
Yeah.
Na tunapongelea issue ya ambayo sasa hivi kwa asilimia kubwa kila mtu ana tafsiri yake huko mtaani. Kila mtu ana maneno yake kutokana na uelewa wake na imani yake pia, sawa? Tuongelee tobo hizo ambazo umeziongeza kwenye mwili wako. Kuna sehemu ambazo Mwenyezi Mungu ametupa tobo kwenye miili yetu, lakini kuna tobo ambazo wewe umeziongeza, kutoboa masikio kama hivyo nini, sawa? Nini ambacho kimekushawishi sana kutoboa sikio?
Mimi kwanza napenda kwanza muonekano tofauti na mtu mwingine.
Right.
Yeah, ijapokuwa kuna wengine walitoboa, lakini mimi nikitoboa na mimi najikuta ninakuwa kitofauti.
Okay.
Lakini inatofautiana sasa utakavyoangalia, je, wewe umetoboa ulikuwa kama Nyago? Na unaweza ukatoboa watu wasijue kama umetoboa. Lakini mimi nikitoboa watu wanaelewa Nyago ametoboa. Kwa hiyo
Unaweza kutoboa sikio na watu wasijue kama umetoboa.
kama umetoboa na wakakuangalia, ndio vile unaweza kaimba watu wasijue kama umeimba. Lakini tukaimba kidogo tukasema wana hicho kembai.
Na watu wakasikiliza kile ambacho sisi tumekembali.
Right.
Kwa hiyo kuna vitu vingine tofauti. Kwa hiyo kuna ule tofauti wa binadamu. Unajua mimi ni mfupi, wengine ni warefu, ndio tofauti wetu.
Okay.
Kwa hiyo tunajua ni huo tofauti tunatofautisha hata kwenye maisha. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme kwamba nimetoboa, nimeongeza, lakini kikubwa mimi ni star.
Right.
Yeah, muonekano wangu natakiwa uwe wa kistar.
Okay.
Na kikubwa mimi nilivyotoboa ni yule ambaye nimepanda sana, nataka niwaaminishe wasanii wenzangu kwamba mimi ni star kuliko wao. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo wakiwa wakubwa na wenyewe watatamani kutoboa kama mimi. Naamini.
I see.
Yeah.
Tuliona kina Diamond Platnumz lakini pia akina Harmonize walitoboa, walianza kutoboa masikio, ikafika stage wakatoboa paka pua. Kwako tutegemee nini?
Kaka kila kitu mimi ni mbuzi bro.
Okay. Tutegemee one day utatoboa pua.
Sio one day, hata sasa hivi nikitaka, lakini kwenye pua ina mikakati yake. Kuna nafasi nitafika nitatoboa pua.
Alright.
Lakini kwa sasa hivi hapana. Yeah.
Hakuna labda baada ya kutoboa pua hakuna mtu ambaye sorry, so pua, masikio sawa. Hakuna mtu ambaye alikufuata inbox akajaribu kuongelea tofauti. Mzee imekuwaje? Yani umefikia huko mzee, umeanza mikakati ya kishoga nini, unatoboa nani, unatoboa masikio.
Kutoboa kwanza sio shoga. Sema tu brother alinifuata, alikuwa ni kakaangu mkubwa kabisa. Yuko Marekani, akaniambia, dogo hapo umeanza kuzingua sasa. Usiposti bana, na hata kama umepost wewe fanya uzibe nini na nini. Nikamwambia bro nitafanya ulivyosema kwa sababu ni kakaangu, sasa nikapinga kauli yake. Lakini mimi naamini maisha yangu ni maisha yangu. Maisha ya mtu mwingine ni maisha yake. Lakini kikubwa niambia kwamba wewe unatoboa na wakati bado hujatoboa maisha. Kwa hiyo toboa kwanza maisha. Kwa hiyo mimi hapa nimetoboa brother. Mimi kuna watu wanatamani kuwa kama mimi. Imagine kuna siku watu wanatamani tu nipite kwao ni wanione. Hii Nyago yule amepita, wanatamani hivyo. Sasa kama kuna watu wanatamani kuniona mimi live, kwa nini nisisikie fahari kama na mimi ni mtu mkubwa sehemu? Bro, mimi nikisimama sehemu yoyote nikisema bana kesho tukutane sehemu fulani, watu watajaa pale. Sababu na mimi naamini kauli yangu inaongeleka. Kuna viongozi wa serikali hapo wanatamani na mimi niwe mshawishi wa vitu vyao, wakitaka kufanya kitu chao na mimi niwepo. Kwa hiyo na utofauti, japokuwa kwamba hatujafika kwenye level za watu wengine. Mimi kwenye maisha yangu waga sina ile tamaa kuwa kama mtu mwingine.
Okay.
Lakini nina malengo ya kuwa kama mtu mwingine. Sina tamaa, na malengo. Kwa hiyo mtu mwenye malengo ni muda wote anajikaliaga tu hivi, anajua kwamba siku ipo siku malengo yangu yatatimia. Lakini mwenye tamaa atapenda atamani vitu ambavyo hana. Kwa hiyo kikubwa mimi nasema nina malengo yangu. Kwa kama nina malengo yangu sasa mimi sitokuja eti sasa hivi naanze kujikuta Diamond. Unaona? Eti kwamba sasa hivi na mimi nataka sasa niwe kama Diamond, unaanza tamaa za kuwa Diamond. Lakini kama Mungu amesema Nyago utaishia kambini, nitakuwa kambini tu. Unaona? Mungu akisema nitakuwa. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mungu kwa watu 100 wananijua mimi. Kuna watu wengine hata watu wawili, hata familia yao wanaishi naye ni mtoto lakini hawamjui kama ni mtoto wao. Anakaa tu hapo nyumbani, wewe hicho pale mali ana na yeye. Unaona? Sasa mimi nimepata fursa, baba yangu alinizaa, watu wengine wakaanza kunijua, wengine wakanijua, wako watu wengi. Kwa hiyo ni fursa yangu mimi, siwezi nikakataa eti kwamba mimi nisijinadi, lazima nijinadi na lazima nionyeshe kwamba mimi ni kioo cha jamii. Kwa hiyo ukiona mtoto wako na mwenyewe anataka kutoboa sikio usikatae. Mbona Nyago kishatoboa? Kwa hiyo atoboe tu, kwa hiyo mimi nawaruhusu.
Ukimuona mtoto wako hajatoboa?
Na kutoboa unaweza ukaziba. Kizuri chake unatoboa tu unaziba. Ni wewe mwenyewe ukitaka. Kwa hiyo washangae tena nikaziba, ni mimi mwenyewe, ni maisha yangu yani. Yeah.
Okay. Nasema kauli ya Blaza ni kama imekaa sana. Mbona unatoboa sikio wakati hujatoboa maisha? Kauli kali sana, nimeipenda by the way. Sawa na kome.
Mimi nimetoboa maisha. Hapa kwetu mimi nimetoboa maisha.
Okay.
Siwezi nikakosa 10,000, 30,000, 100,000, haiwezi kanipiga chenga. Mimi kwa Nyago. Nikitaka leo nifanye party nitafanya sehemu yoyote. Lakini kienda mambele huko kama nenda da hapo ndo utasema kabisa hajatoboa. Lakini hapa kwetu bro, mbwa nani sasa anitishe?
Okay.
Brother nani anitishe? Wewe mwenyewe unanijua nani anitishe hapa kwetu.
Yes. Right. Okay.
Waje wasanii wenu hapa. Wanyoshe. Wenyewe wakikaa sasa, yani wasanii wenyewe unajua wasanii wengine hapa kwetu wanatamani sana kuniona. Yaani mimi kuna watu wengine wanatamani kuniona, kukaa na mimi, wapige na mimi story.
Wasanii baadhi wanatamani kukuona.
Huo muda kunipata na kina nani? Wengi. Ona waoje. Hivi ukikutana na Nyago utakwaje? Uone shauku ambayo atakuitikia nayo. Hata kuimba na mimi wengi wanatamani, lakini kupata nafasi sasa brother. Sababu mimi ni Nyago.
Okay.
Huu muziki niliupambania sana mpaka watu wanajivunia huu muziki. Niliupambania sana. Sema watu hawajui tu.
Okay.
Kikubwa tu nikifa ndo watajua. Yeah.
Imegharimu shilingi ngapi Nyago kutoboa masikio?
10,000.
10,000.
Yeah.
Vipuli hivyo ambavyo umeweka. Bei gani?
Vipuli walioweka, yani ukitobolewa na kipuli kinakaa hapo hapo. Lakini baada ya wiki moja nitakuwa naweka vipuli ambavyo navipenda mimi sasa. Na nitakuwa nawaambia hichi kipuli bei fulani.
Okay.
Yeah. Baada ya wiki moja.
Michambo inakuwa ni ya kutosha kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo kwa asilimia kubwa tunazoea mwanaume kuweka kipuli at least. Lakini unapoanza kuweka kipuli cha kuning'inia kinakuwa sio kipuli, inakuwa ni hereni sasa. Vipi upande wako tutegemee Baada ya kipuli itafuata hereni
Kaka mimi nilianza kuvaa hereni kabla hata sijatoboa.
ya kuning'inia.
Waangalie tu video zangu za zamani, nilikuwa na vipuli vile hereni kabisa zinaning'inia. Hiki tu video zangu nimefanya vingi. Kwa hiyo kikubwa mimi sidhani kama kuna tofauti ambayo nimeongeza, sema ni kitobo tu. Lakini hereni nilikuwa navaa. Yeah. Kwa hiyo kikubwa tu ni watu washangae. Najua mimi natakaga niwafungulie dunia ngali nipo kambini. Yeah, nikipata nafasi ya kwenda Marekani au mbwa Marekani, wajipange kaka. Utanijua. Kwa kuna vitu nitawafundisha vingi sana. Na nitawanyosha sana. Kama Gaspar ndo anawanyosha hivi, je, mimi nikifika kule kaka watangaika. Wewe aache tu.
Okay.
Yeah.
Mmoja kati ya brothers ambao wana support entertainment za nyumbani kwetu ni brother Nelly wangu, okay? Na kwa asilimia kubwa amekuwa ni mtu ambaye anaziongelea sana project za Nyago kwa uzuri. Chochote anachokifanya Nyago, brother Nelly wangu anakiongelea kwa uzuri sana. Lakini baada ya kutoboa sikio sijamuona akiposti au akitia neno kwenye issue yako hii ikoje?
Ukiona Nelly amekausha wala hajaongea chochote, ujue umefanya vizuri.
Ujue?
Ujue umefanya vizuri. Yeah. Na ukiona amecomment, yani umezingua.
Okay.
Yeah. Na ukiona amechukua clip yako ameipost na akakuandikia mazuri pale, ujue umefanya vizuri. Kwa hiyo sasa kwenye clip ya mimi kutoboa sijaiweka kama hivi. Labda sasa aone interview ndo atapost. Lakini mimi anajua huu ni ustar. Kwa hiyo katika watu unajua Nelly anasupport mtu ambaye anapita kwenye engo za ustar. Unajua ushawahi kumuona anamtukana Gaspar?
No.
Lakini wengine
Lakini juzi juzi hapa amemshauri Gaspar kuhusu issue ya kudate na jishangazi nani Rechopia.
hiyo ni hali ya familia. Yaani hiyo hapo, yani familia yetu ndo tulivyo. Yaani familia yetu ndo tulivyo. Yaani hapo kwenye mademu brothers usiongee.
Kwa hiyo usubiri kwanza, haya tutoke huko. Wewe nani Gaspar unampa asilimia ngapi kudate na Rachel?
Sasa si ni familia, chochote tunakifanya kwenye masuala ya wanawake tuache. Siwezi nikamshauri kwa sababu mimi mwenyewe ni mbovu. Mimi mwenyewe akili imekaa vibaya. Kwa hata mimi mwenyewe nikifika Marekani mashangazi wajiandae tu. Kwa hiyo vitu vipo kwetu. Kwa hiyo kikubwa tu tuseme kwa Gaspar hawezi haja comment vibaya. Sema unajua Nelly ni mtu akiona kitu lazima awapelekee watu wengine waone. Kwa sababu kuna watu ambao hawajamfollow Gaspar, wamemfollow Nelly. Kwa hiyo lazima Nelly achukue awapelekee wale watu wengine waone. Lakini sio kwa ubaya. Kwa sababu kitu kwa mwanamke na ile nilikuwa walikuwa wanaandaa video. Sema tu Rachel, unajua Gaspar sasa hivi ni saa, ni dhahabu. Na ung'aa sehemu yote. Kwa hiyo lazima amshobokeze. Unajua Rachel, wewe mwenyewe unamjua tokea hapa bro. Sio kitu cha kufunza tu kwamba Rachel, hiyo tunamuelewa. Lakini angekuwa demu mwingine hapo ninge comment kidogo. Lakini tumwache. Lakini Nelly kikubwa akikusupport. Tusimame tu kwenye Nelly akikusupport. Anajua unajua unafanya vizuri. Nelly anamsupport Avril. Na Avril anafanya vizuri. Avril hazingui sana kwenye kazi zake. Avril atakachokizungua labda kwenye mamelody. Hapo ndo anakuwa anazingua watu. Atenda kwenye melody za watu, lakini kwenye uimbaji uko vizuri. Na kwenye kuandaa vitu vyake uko vizuri. Na ndio maana Nelly anamsupport. Lakini ukifanya vibaya bro utamuona Nelly mbaya. Kwa hiyo ndio maana mimi waga niponi kwa sababu nafanya vizuri. Lakini nikizingua kwanza mtu wa kwanza kumtumia project yangu ni Nelly. Nikizingua kaka hapo umechemsha. Narudi studio tena kaka. Kwa hiyo mimi na watu wengi ambao wananishauri. Kwa kama Nelly anakaa anaangalia kazi yangu ni mbovu, ananiambia ni mbovu, nirudi tena studio. Mimi narudi zangu studio. Kwa hiyo sasa kuna watu wengine wao wanaachiaga tu kazi. Sasa ukiachia hivyo Nelly anakuchamba. Yeah. Kwa sababu anaelewa muziki ni nini, anaelewa kitu kizuri ni nini. Na anaelewa kwa sababu Nelly watu hawajui tu. Nelly alishapitiaga vitu vingi sana. Na ni mtu ambaye anajua maisha ni nini. Sasa kama mtu ashajua maisha ni nini, huwezi kumwambia chochote kile. Yes.
Okay.
Unachoamini.
Tuongelee hapo hapo ambapo tumefika kwenye point ya Avril. Huko huko kwa Nelly, sawa? Amekuwa ni mtu ambaye mara kwa mara anaposti project ya Gaspar. Jina kidogo limenitoka, jina la ngoma yenyewe. Lakini kwa asilimia kubwa anadai kuwa hii kazi mpya ya Avril ni kama baadhi ya mashabiki wanailinganisha na kudai kuwa Avril amekuwa ni mtu ambaye ana copy melody kwa mshikaji ambaye ni Gaspar. Kwa walio wengi wanadai kuwa Avril anapita miondoko ile ile ya Gaspar. Unaona mtazamo gani kwa wao?
Ijapokuwa kwamba mimi sipendagi kuzungumzia tena vitu vya mtu. Lakini kinachowachanganya watu ni Kiingereza alichotumia Avril. Unajua watu hawajamzoea Avril kwenye Kiingereza. Sasa alivyotumia Kiingereza watu wakafikiria kwamba Avril ameenda kwa Gaspar. Ina maana ni mtazamo tu watu, lakini Avril mimi sijasikia melody za Gaspar. Sababu uimbaji wa Gaspar na Avril vitu vile tofauti. Sema alivyotumia kitu Kiingereza, hakuna mbona anafanya vitu vya Gaspar kwa sababu ametumia Kiingereza, lakini lugha ni kila mtu anatumia lugha.
Sasa hivi Kiingereza kimekuwa cha Gaspar Marekani.
Ndio wanavyojichukulia wenyewe, lakini sio mbaya, lakini Avril na Gaspar, Avril anafanya muziki wake tofauti na Gaspar. Unajua Gaspar ana muziki fulani. Yaani yeye tuseme ana ule muziki wa kule kule Marekani. Anafanya kitu ambacho Marekani wa kule kule ndugu zao ambao wanakipenda. Kwa hiyo ni analenga ndugu zake ambao wako kule Marekani. Maana anafanya muziki wa kule kule. Sasa Avril bado ana mashabiki wa huku wa kule Marekani. Ina maana ni mtu bado anatetea ile industry yake ya huku huku aitetee. Sasa ni mtu ambaye huwezi kumweka sasa hivi na Gaspar. Gaspar kwanza ajitafute kwa sababu Avril asitengeneza wigo tokea huku. Sasa kwa sio kitu cha kuja kumlinganisha na yeye kwa sababu Avril ni star. Kwa Gaspar kuna muda mwingine naye alikuwa anamfuatilia Avril. Kwa hiyo tusije tukamshusha Avril kwa sababu ya melody ambazo yani kosa ambalo alipo. Hilo ni mashabiki ndo alivyo. Mashabiki siku zote wanakuwaga naongea tu. Kwa hiyo ukiwasikiliza mashabiki utaacha hata kufanya kazi. Lakini kikubwa tu nimeongea, watanisamehe kwa sababu mimi sitaki tena kuzungumzia kitu cha mtu.
Yes, sir.
Lakini kama umeniuliza lazima nionyeshe watu ukweli uko wapi. Yeah.
Ongelea kitu cha mtu tena, sawa? Avril huyu huyu, sawa. And back days aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa yeye ndiye role model wa Bembe. Okay, moja kati ya kauli ambazo zilisound vibaya sana kwa ndugu yetu ambaye ni Rizkani na kumtolea povu jamaa.
Alimchana.
Alimchana by the way, sawa. Wewe hii issue au hii kauli ya Avril upande wako imekaaje? Kuna big yes kwa Avril au kuna big yes kwa Rizkani baada ya kumtolea povu jamaa kwa kujiita role model wa Wabembe wote?
Sema Rizkani na anapendaga kudandia vitu ambavyo havimuhusu. Lakini kwa Avril kusema kwamba yeye ni role model wa Wabembe wote.
Wabembe wote.
Unajua kila mtu anaichukulia kwa namna yake. Lakini labda Wabembe wengine sio Wabembe wa Nyamwezi kama Nyago.
Okay.
Hata kwa Wabembe wengine ambao wanajua, unajua kila mtu ana kabila yake. Labda anasema anazungumzia kabila yake. Kama ni Washiminji ni Washiminji. Yeye kachukuliwa Shimuma brother. Wewe unaziona zile pigo za Gaspar. Unaona zinafanana na Avril. Ah, unakuta
Kama naongelea Wabembe ni Wabembe wa kabila lake.
ya kabila lake. Sasa unajua ukawachanganya Wabembe wote tu kwamba amewazungumzia wote. Ah, tusimpe hivyo kwa sababu ukiangalia hata kuvaa kwa Avril kwa kishamba sana. Sana. Sana tena brother. Unakuta mtu kabisa yuko Marekani anavaa vile viatu vile nilivyomuona mshikaji wangu. Da. Vile aachane navyo vile. Siku nyingine asivae. Sasa ndio unajiita tu kwamba role model. Au kutembea kule kuingia kwenye sinema kwa sababu kuna clip hicho clip nilikiona. Watu wamenitumia ameingia kwenye kibanda cha sinema kile watu wanaenda kuangalia sinema. Ah, role model wa Wabembe wote. Kwa hiyo kwenye sinema watu washaingia kwenye masinema wengi sana. Kwa hiyo aache watu watakuja kumchukia bure kwa sababu nawajua Wabembe. Ukianza kujisifia sana watakuja kuchukia. Wanakuwa wamemzoea mtu mmoja kujisifia ni mimi tu. Kwa hiyo na wewe ukianza kujisifia watakuchukia. Kwa hiyo tuachane na hivyo vitu. Kwanza yeye ni anavaga kishamba sasa tusidanganyane. Tuseme ukweli. Ni ana mwili mzuri wa kupendeza lakini atumii mwili wake vizuri.
Okay.
Yeah.
Na kwa kugongelea msumari kabisa, issue hiyo hiyo ya Avril, ndugu yetu hajanilipa Avril, sawa. Tunaongelea masuala ambayo by the way, yani tukiongelea issue ambazo zinaongeleka kwenye entertainment report kwa wiki mbili zilizopita, hatuwezi kuziacha hizi na natamani tuzigonge zote hapa na tuzimalize, sawa?
Tuzipige bana.
Okay, poa. Alikuja Kizo akaiongelea hiyo issue, sawa? Alichokijaji Kizo upande wake alidai upande wa Avril anaweza kawa ni official bodyguard wa Kizo. Lakini upande wa
Jamani kwa linakosa adabu kuna deki, linakosa adabu sana ile jamaa. Da. Anamkosea Avril adabu jamani.
anamkosea adabu.
Hata kama Avril hayupo na yeye lakini ni kumkosea heshima. Kwa sababu katika wasanii ambao napendaga hata ngoma zao Avril naye yumo. Yeah, anafanya vizuri Avril, tusidanganyane. Na muonekano wa kisanii hata ukiweka Avril na Obi hapo lazima Avril kwanza umweke kwanza na muonekano wake. Tusidanganyane bro.
Lakini Obi yeye amedai kuwa Avril anaweza kawa ni bodyguard wake.
Ani vyovyote anaweza kawa lakini sio Avril namjua, labda mtu ambaye anamfanana Avril. Tusidanganyane. Unajua kuna ile heshima ya mtu iache iwe heshima ya mtu. Avril ana heshima yake na ana sehemu yake. Ya, hata kama tunamuongelea kuna kitu amezingua, ndio maana amezingua sehemu nimekwambia. Sehemu hiyo ya kwamba yeye kuwa role model wa wabembe wote amezingua labda kabila yake. Kwa hapo nimemjibu kwenye usahihi. Kwa sababu kila kuna watu wengine wana Wanyamwezi ambao hawataki hata kuzungumza. Kuna watu kweli mimi naonaga picha zao hapo. Mimi sio Mnyamwezi sana tu kama mimi mimi kuna mambo yangu ambayo nakuwa naonyesha Bembe na mambo yangu ambayo sitaki kuwazungumzia hapa. Lakini kwa Obi kuja kusema tu kwamba anakuwa anaweza kawa bodyguard wangu. Ah, jamaa anakuwa mkosefu wa adabu sana, anamkosea Avril. Mimi naona hata Avril hakuichukulia vizuri hiyo kauli kwa sababu ni kumkosea heshima.
Great.
Yeah. Unajua Avril ni msanii mzuri, anafanya vizuri, ana muonekano mzuri. Anapendwa na marehemu kuliko hata Obio. Sasa nini kingine ambayo Obio atakuja kumshushia hadhi kwa hicho kitu kama hicho?
Okay.
Yeah, hapo na anadanganya. Unajua Obio nani? Unajua kitu nilichokizungumzia hapa ni kwamba wewe uwe na nafasi yako. Yaani ukizingatia nafasi yako wewe msanii, mimi ni mtu fulani. Kinatosha sana. Na hutoyumba kwenye usanii wako. Mimi ni mtu fulani. Hata kwenye hii mambo ya Unajua mpira kila mtu anakuwa na namba yake. Mimi namba 8. Sasa huyo mtu namba 8 mweke kwenye namba 2, bro, mtagombana. Mtagombana. Kwa ndio ilivyo. Yaani kama wewe namba 8, simama pale kwenye namba 8, ndio mimi ninavyokuaga. Mimi nipo kapteni na nipo kapteni kweli. Kapteni anakaga nje, anakaga ndani, sehemu yote nacheza. Na nikisimama kuwa kocha nimekuwa kocha. Ndio maana mimi naongeaga sana, mimi ni kapteni. Watu waelewe neno kapteni nini. Wasijue mbona anaongeaga sana na sisi tunataka kocha tunaongea kama Nyago anakosea. Mchezaji tulia ndani ucheze tu, watu waelewe ametoa ngoma nzuri basi. Kwa hiyo wewe anakuaga anakosea, anatakaga ivaa unyago. Sasa unyago uvaliki hivyo. Kwa sababu mimi na viatu vikubwa sana watu waweza hata kuvivaa. Kwa hiyo tumwache asiwe anazungumza kila kitu, yote ashakuwa bodyguard wangu. Avril najua amejisikia vibaya na amekosea kwa sababu Avril ni star kuliko hata yeye kwa upande wangu. Yeah.
Na kwa kumalizia, sawa, naelewa kila mwaka msanii anakuwa anajiwekea target zake, sawa.
Majuto.
Labda target ya Nyago mwaka huu wa 2024 ni nini hasa kwenye industry ya muziki?
Target yangu kwanza hapa, target za hapa nishaziacha, nishazimaliza. Sasa hivi target yangu ni kukuza akaunti zangu za YouTube. Nikishakuwa kwenye nafasi ambayo naijua, nataka sasa nianzane kwanza na Tanzania. Nilenge Tanzania sana. Nikitoka kwenye kulenga Tanzania, Mungu akinisaidia niende Marekani. Nitakuwa mtu wa kulenga Afrika. Sitoilenga Afrika, watu watanielewa tu. Mimi nitakuwa nailenga Afrika kwa vyovyote vile. Watu wataelewa plani zangu. Mimi na plani kibao na wasanii kibao ambao na matokeni. Watu ambao matokeni hizo token mimi nitaweka ndo biashara vyangu. Japokuwa mimi nitakuwa nafanya, lakini wao ndo nitawekea nguvu kubwa. Kwa mimi na plani sasa, kama kuna watu wengine wanawekezaga kwa wasanii huko wanasema na wao plani zao ni za Tanzania, mimi na plani tofauti na za kwao. Kwa hiyo wajue mimi nikianza plani zangu za Kitanzania za kwanza za kwenda Tanzania, mimi nitatoboa. Mimi sio kama mimi na elimu. Na elimu najua nini Tanzania ni nini, najua watu wanafanya nini. Mimi nachokosa ni pesa. Wa imagine ni kitu milioni 20 hapo, nisipokutoboa Tanzania wajua niue hapa. Mtu ambaye ajitokeza bana milioni 20 hiyo hapo, nenda Tanzania ukatoboe. Bro. Hawa kina Miguma kina nani?
Akitokea mtu ana upo serious na kauli ambayo naongea, mtu akijitokeza mmoja labda akumanage, yani awekeze hizo milioni 20 kwako, unaweza kuimudu Bongo?
Awekeze. Kaka, na mudu bongo na milioni 20 namrudishia kwa mwaka mmoja, uhakika.
Mwaka mmoja unaweza kutoboa Bongo?
Kaka, kwanza mwaka mmoja naupeleka mbali.
Milioni 20 sio?
Miezi. Alafu tena anaingiza zaidi ya milioni 20. Mimi nakwambia, sikudanganyi kaka. Wewe unaangalia tu vitu vyangu. Unaangalia kabisa hapa kuna kosa uwekezaji tu. Kabisa. Mimi ni uwekezaji ndio nimekosa. Hawa kina Makivoice, kina Rayvanny ambao amewachukua. Mimi ni wewe kwenye nafasi ya Makivoice. Hata Rayvanny mwenyewe anaanza kaanza kuogopa. Bwana kama anataka kunipiku dogo. Mimi nikiachia kazi naachia kazi kweli. Unaona? Kwa hiyo kuna watu kweli vipaji tunavyo, lakini tulizaliwa kwenye mazingira mabovu, tena tunaitwa wakimbizi. Kwa watu tuweza kujiweka kama wenye nchi yao. Hiyo inatusumbua sana sisi. Lakini tungekuwa tuna uhuru kaka. Kuna wasanii wengi tungewakimbiza kweli. Lakini tuache Mungu ataongea. Lakini nikipata fursa kwenda Marekani kaka, kuna madogo zangu wengi nitawekezea hela sana. Mimi sitakuwa na ule uwekezaji wa kuanjaa. Yaani kwamba nataka sasa hivi nipate faida. Uwekezaji hauko hivyo. Weka hela kwanza. Ukikosa yani Mungu ndo amekuandikia hivyo. Yaani usiwe na ile yani mimi nimekosa. Weka hela, badilisha kwanza msanii muonekano, kwa msanii awe star, mnunulie simu, weka chumba kizuri, anza achia kazi. Mwambie bana tengeneza kazi kubwa. Mpe tu ngoma 5 studio. Alafu hizo ngoma 5 wewe kazisikilize mwenyewe. Leta sasa masikio, kuna masikio ambayo yanajua muziki. Chukua kina Neli wangu, wa nani, kaeni hapo sikize hizi ngoma 5. Uje ipi hapa tuanze nayo? Utaniambia.